Kwa majina naitwa Olong'oro Fakasi Kawanara, ni mkazi wa kata ya Olbalbal, kijiji cha Meshili, ambao kimsingi pia ni mwakilishi wa vijana kata ya Olbalbal na pia ni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Tarehe 10 kuna gazeti moja la habari. Kwa sasa hivi waandishi wa habari wamekuwa wakitaka propaganda au kupata story kwenye headlines, wanaandika habari ya Ngorongoro, tena habari ambayo sio ya ukweli. Hakuna Laiguana ni yoyote mwenye mamlaka ya kuitisha kikao cha kukaa usiku zaidi ya mwenyekiti wao, na huwa vikao vya kitaratibu vinakaga mchana, wala havikai usiku, sio vya siri. Pili, hakuna kiongozi yoyote wa kiserikali au wa kisiasa aliyemshawishi kiongozi yoyote wa mila asihame, bali ni stori za ajabu ajabu zinatengenezwa na waandishi wa habari na wanatumwa aidha na watu wasio na nia njema. Sisi hapa mfano watu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro pamoja na watu wa hovu wa adabu. Hivyo tunakanusha kama wakazi wa Olbalbal kuwa hakuna cha kufanya tarehe 10 wala hakuna kiongozi yoyote wa kimila aliyezuiwa. Ngorongoro hatuhami leo, hatuhami kesho na kesho kutwa. Cha pili na cha muhimu kuliko vyote, unajua binadamu bana ni watu wa ajabu sana. Sisi hapa tutaongea leo, kesho na kesho kutwa. Umetunyima miradi ya maendeleo kuanzia 2021 mpaka leo 24. Tuko na maisha yetu ya kawaida, lakini kimsingi hauwezi kutunyang'anya uhai. Mwenye mamlaka ni Mungu tu, na kwa vile ni Mungu tutaongea vya kutosha.
Loulu.
Kwa majina naitwa Saruni Oloulu,
Naa ormonyeki loolaiguanak lenkata Orbarbal.
ni mwenyekiti wa Malaigwana, ni kata Olbalbal.
Nalotu aing'asia torgazeti otupukuo ntarikini 11.
Nimeshangaa na kustaajabu gazeti lililotoka tarehe 11 la
Ejoitoi naa kinguanate ilaiguanak Lorbarbal tenkewarie oo ntarikini 10.
dhidi ya tuhuma iliyosemekana na gazeti hilo. Tulifanya kikao usiku wa tarehe 10 kuamkia tarehe 11,
Nalotu nai aikanusha tenewueji ajo itu aikata aiguana nanu ormonyeki loolaiguanak nitu aipot enkiguana metaa kaing'asiayie.
na nimekuja hapa kukanusha dhidi ya uandishi wa gazeti hilo lililosema tumefanya kikao usiku wa tarehe 10 na kikao haikufanyika.
Ore naa pee kiponu aaning' ele gazeti nikiyaya ormwenyekiti lenkijiji aajoki naa kakwa aiguanak kulo linchoo mpisai.
Mimi baada ya kusikia tamko la gazeti nilienda kumtafuta mwenyekiti wa kijiji kwamba ni viongozi wepi hawa uliowapa hela.
Naing'asia naa amu etejo naa sinye mayiolo, mayiolo, mayiolo. Ore naa orgazeti naa iltapelini ootisira.
Ndipo nilipokosa majibu kwa mwenyekiti, nikagundua gazeti hili limeandikwa na matapeli.
Naa ninye taa paintasho mbele tenewueji ajo lasima paikanusha ena toki amu mikinyorr nimikiyieu.
Na ndio maana nimechukua muda wangu mwingi kusimama hapa kukanusha uandishi wa gazeti hilo kwamba ni la utapeli, na kikao hicho hatujawahi kukikalia.
Itu naa kitoni nemetii okitoni.
Hatujakikalia kikao cha namna hiyo na bado hatuendelei kufanya hivyo.
Ore naa eyia nejia nikimbai naa ina amu enkiti pejo nayau iltapelini, ore eyau iltapelini mikinken taa ninye aajo woi nai kindurr tenakop, ai mikindurr taa ekira ilabikok.
Na hivyo natamka hivyo kwa vyombo hivi vya habari na serikali isikie kwamba isiwasikilize matapeli kama hao, kwa sababu hilo halitawezekana.
Ore naa lelo tapeli tenetii iltapelini loolaiguanak ootisira tenewueji, nchoo ipoti inkarn peepuku naa aapuo ina Msomera napoito.
Na kama wanavyodai hawa viongozi kwamba wasitajwe majina, watajwe na wao wawataje hawa ambao waliwapa tia rushwa.
Naa inchoo meure amu ore loopoito oshiake Msomera nitu aikata kimbok.
Na siwaogope kwa sababu tunao baadhi ya malaigwanani waliokwisha wasili Msomera kwa hiari yao.
Kake mikinyorr naa enepeji yiok tenamu amu mikiyieu naa mikindurra yiok nemetii okindur, maidurrita naa nanu.
Na sisi kama sehemu ya taifa la Tanzania hatupendi kuchafuliwa hivyo, kwa sababu kuchafuliwa hivyo ni kushusha utu Au thamani yetu kama Watanzania.
Ore naa empejo oonkera naaji mepuo nkera shule etiu enake enaa enapa najoitoi itu isuma nkera e Ngorongoro, nisumate naa nikiyaita nkera shule.
Swala kama hili la wanafunzi kubaki au kuchunga ng'ombe wa matajiri bado ni propaganda zinazoendelea na hawa matapeli.
Naa itisiputua ake pooki amu ore tena tarafa e Ngorongoro etii ake elimu dukuya.
Na mfano hai kabisa, wanafunzi wa tarafa ya Ngorongoro kila mwaka wanaingia shule na wanahitimu na wanaenda shule.
Naomon naa ajo ore lelo tapeli nchoo mirudia kamwe amu mikiyieu.
Natoa rai kwa serikali kupitia vyombo hivi kwamba matapeli kama hao wasisikilizwe.
Asanteni.
Jina naitwa Meng'oriki Ole Ngitao, ni mwenyekiti wa kijiji cha Meshili, kata Olbalbal. Nimesimama mbele yenu kanusha kauli ya gazeti la lililoandikwa lililotumwa tarehe 11 mwezi wa 4 2024 na ilisemea mambo kadhaa. Moja, gazeti limesema kuna kikao ilikaa tarehe 10 mwezi wa 4 2024 ikizungumzia masuala ya malaigwanani wanaopewa rushwa na viongozi wa serikali au sio viongozi wa kisiasa pamoja na wanaharakati wa kisiasa kata ya Olbalbal. Ndugu waandishi habari, nataka niwaambie hilo ni upotofu, ni uongo mtupu, hamna kitu kama hicho. Kwanza, kikao yenyewe inapoitisha vikao vya mila, Malaigwanani hawafanyi vikao vya usiku kama jinsi gazeti ilivyosema. Lakini pia katika mila zetu za Kimaasai, viongozi wa mila ndio wenye nguvu katika jamii yetu. Hakuna mwanasiasa mwenye mamlaka ya kwenda kuwahonga viongozi wa mila. Labda kama viongozi wa mila wanaweza kawaendesha kiongozi wa kisiasa akawaambia hili hatutaki. Kwa hiyo mimi kama mwanasiasa, mwenyekiti wa kijiji cha Meshili, ninawaheshimu sana viongozi wa mila. Nafasi nilionayo mimi ni ya miaka 5, lakini nafasi ya Laigwanani ni ya miaka kuanzia alipopewa rungu na mpaka kifo chake. Na naiheshimu sana. Kwa hiyo siwezi kwenda kumshawishi Laigwanani eti kwamba asihame nimpe hela. Hakuna mwanasiasa yeyote aliyempa Malaigwanani hela, na kama kuna Malaigwanani walipewa hela, waje mbele wathibitisho kabisa kwenye vyombo vya habari, watumke wenyewe kwamba nimepewa hela na fulani na mwanasiasa fulani, na pia wajitambulishe kwa majina na sio kujificha kwamba majina yetu hayatajwi. Waseme kabisa live ni viongozi wa mila, kwa hiyo hamna mtu atakaye mwadhiri. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sina mengi, lakini pia nataka nigusie swala la elimu ndani ya kijiji changu cha Meshili. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji kata ya Olbalbal. Kama wanavyopotosha kwamba wanafunzi wanasagaa mitaani, wanasagaa kuchunga mifugo, hilo sio kweli. Wanafunzi wako shuleni na wamejaa shule hata mpaka tunataka serikali tuongezee shule, na shule tumeongeza, lakini serikali tuliomba ituendelezee kujenga majengo, lakini kutokana na utaratibu wa mamlaka iliyoweka sasa hivi mradi haiendelei, hamna mradi yoyote inayoendelea. Shule ambayo tulionayo ni shule ya msingi Likipori ambayo ina madarasa 4, lakini watoto wamefika mpaka darasa la 7 na kumaliza shule. Lakini watoto wanaosemea, picha zilizowekwa pale, mfano picha inayoonyesha watu wanapanda basi la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, wale watu ni watu ambao walikuwa wanahamishwa kwenda Msomera na sio picha ya Malaigwanani. Lakini picha iliyoonyeshwa kuwa kuna mifugo na kuna mtoto mbele yake, hiyo picha rangi ya hizo mifugo sio rangi ya mifugo ya tarafa ya Ngorongoro. Tarafa ya Ngorongoro ina mifugo yenye rangi yake, ile ni maeneo mengine tofauti na Ngorongoro. Kwa hiyo yule mtoto sio wa Ngorongoro, ni wa maeneo mengine. Ndugu waandishi habari, nasema hilo kwa sababu hili jambo limetukera sana. Limetukera sana kwa sababu mtu anaweza anakuchongea kwamba kikao kimefanyika Na hajathibitisha kwamba kikao kimefanyika na yeye hayupo. Hiyo ni kutuchonganisha na Malaigwanani. Malaigwanani jana kuamkia ile kuona ile gazeti wamenifuata kama mwanasiasa wao, wananiambia sema yule kiongozi Malaigwanani uliowapa hela. Mimi sijawapa Malaigwanani hela, wananituhumu bure. Malaigwanani wananigombesha kwamba mimi nimewapa hela lakini sijawapa hela. Na mpaka sasa hivi wananifuata waka hapa nyuma yangu wananiambia thibitisha, niambie, tuambieni ni Laigwanani yupi mmempa hela. Unaenda kutuchafua kwamba mwanasiasa mmetupa hela. Mimi sijawapa Malaigwanani hela. Kwa hiyo nimesema nimependa nithibitishe na kukanusha gazeti hilo la Durabuni ambalo limetoa uongo mtupu. Asanteni sana mwandishi habari.
Saringe, mzaliwa ndani ya kata ya Olbalbal, alafu pia mimi ni katibu ya Malaigwanani kata ya Olbalbal. Nimeamua kusimama hapa mbele kwa mshangao mkubwa sana na pia msikitiko mkubwa kwa kufuta kauli ya gazeti la iliyotoka tarehe 11 2024. Kwa nini nimesema hivyo? Gazeti limetoka ikatuhumu Malaigwanani, viongozi wa siasa, na pia imetuhumu watoto wetu kwamba hilo gazeti ni gazeti la uongo. Kwa maana hiyo hatujawahi kukaa kwa hiyo tarehe 10 waliposema wao kwamba sisi tumefanya kikao, na naweza nikawaongea na waandishi habari kwamba hilo gazeti ni gazeti la matapeli. Hatuna kikao yoyote tuliyofanya ndani ya kata ya Olbalbal. Niko hapa na viongozi wa mila, tunamtuhumu mwenyekiti wetu wa kijiji tulipotumiwa majina kwamba kuna wanasiasa fulani wanaohonga watu pesa ili watu wasiende Msomero, wakati watu walishoenda kwa hiari yao na hiari bado ipo. Sasa gazeti ni la uongo. Kwa nini watu wanasema wasitajwe majina? Wale wanaoenda watajwe majina na waondoke, maana sisi hatuendi Msomero na tumshawishi mtu asiende Msomero. Vikao vyetu vya mila tunafanya mchana kweupe. Siku hiyo hakuna kikao yoyote iliyofanyika ndani ya kata Olbalbal. Kwa hiyo basi, kwa kuwa mwenyekiti wetu wa kijiji ametuhakikishia kwamba viongozi wa mila mimi sijawatumia kwamba kuna pesa mmeongwa na baadhi ya wanasiasa, na pia mshangao mkubwa kwamba baadhi ya watu wanapotosha watu ambao wamejenga Karatu na Arusha. Hiyo haipo kabisa. Kwa hiyo yule tapeli ambaye hawezi kutaja majina ya wale Malaigwanani waliohongwa pesa au wanaotaka kwenda, kwa nini wajifiche? Waseme tu mimi fulani naenda na naende, aongee na katibu tarafa, aongee na serikali kama walivyoongea na wengine. Tena namba ya Msomero ipo, wamesambaziwa kila mahali. Kama mtu anataka kuhama kwa hiari, anapiga namba za Msomero. Kwa nini hajapiga hizo namba ili aondoke? Anatumia majina ya viongozi wa mila, viongozi ya kisiasa. Hiyo tunakanusha mbele yenu. Nika hapa na mwenyekiti wangu wa viongozi wa Malaigwanani kata ya Olbalbal. Tunajua koram ya Malaigwanani wa ndani ya kata yetu. Kiongozi mmoja wa mila tu ndiye alisha kwenda Msomero na hajashawishiwa na mtu yoyote kwenda, hajasuiwa wala nini. Kwa hiyo tunasema basi, kwa wale wanaotaka kwenda kuhama kwa hiari, hiari bado ipo. Nataka kusema pia tusishawishiwe tugombane aidha na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Olbalbal iko salama na bado watu wako tayari kujiandikisha kama yule anayetaka, lakini sio mimi, maana mimi sihami, siendi Msomero. Kwa hiyo nashukuru, asanteni sana.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.